Bwana, leo ndani ya KD Production tumetembelewa na Masai mmoja ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naye atajitambulisha kwa majina yake na tutapigana story mbili tatu, atueleze juu ya mziki wake na juu ya maisha yake. Vyote utavipata. Bwana, vipi?
Safi kabisa.
Aise, karibu ndani ya KD TV.
Asante, asante.
Unajisikiaje siku ya leo kuwa ndani ya KD TV?
Najisikia vizuri sana.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Watazamaji huko live ndani ya KD TV, watazamaji wengi wanakuangalia na tumefurahi leo kufika hapa.
Asante.
Maana ni moja ya mwimbaji ambaye unaasa, unapiga kazi kweli, tunakufuatilia kwenye mtandao wa kijamii. Kamete.
Kamete Ashma Paringo.
Kamete Ashma Paringo. Hilo jina la Paringo utatuambia Paringo maana yake nini? Bwana, leo tumetembelewa na Kamete mwenyewe na tunapiga naye story moja mbili tatu, naye utasikia anachosema, maana pia na nyimbo zake mpya ambazo ametoa atatuambia nini na nini anaendelea nacho katika mziki wake. Karibu sana rafiki yangu.
Asante kabisa.
Bwana, tumekufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na tumeona kazi zako nyingi na tumeona mziki wako unajitahidi. Kwanza, kwa nini umeamua kuimba nyimbo za Kimasai tu na usiimbe na za Kiswahili, lakini unaimba tu za Kimasai?
Ni kweli ni kwa sababu yani naweza kuimba Kiswahili ila nimependelea kuimba Kimasai.
Kwa hiyo na Kiswahili nayo unaweza kuimba?
Ndio, naweza kuimba.
Basi tupe kapera moja ya nyimbo ya Kiswahili ambayo umetunga.
Na sijatunga.
Bwana, tunapiga naye story mbili tatu. Ni mwimbaji wa Kimasai huyu ambaye anaitwa Kamete. Jina la mwisho anaitwa Kamete Ashmu Paringo. Tumeona nyimbo zako mbili tatu. Umefanya video au bado ni audio kwanza?
Bado ni audio.
Natarajia kufanya video lini?
Mwezi wa 6 nitaongea na familia yangu, nitawaelekeza jinsi nilichokifanya, alafu tutaorganize, tutaongea vizuri.
Kwa sasa hivi bado unasoma?
Ndio, bado nasoma.
Unasomea nini?
Nasomea utalii.
Sasa unajiwezaje kujigawa huku utalii huku huku nini na nini? Je, hela unapata wapi au kuna watu wanakusponsor huko nyuma?
Ni kweli, lakini kuna vitu yani unajua kuna kitu kinaitwa future na kuna future plan na talent. Sasa hii ni talent alafu future ndio hicho ninachokisomea.
Kwa hiyo unasomea future alafu talent, hiyo plan sasa tunaiweka wapi hiyo plan sasa?
Kuna future plan ambacho ni kitu mtu unakisomea ili baadaye uje kuwa nani. Alafu kuna talent, kitu ambacho umejaliwa na Mungu.
Bwana, huyo ndo Kamete anakuambia kuna future plan alafu kuna talent. Kwa hiyo bado sasa hivi anatembea na future plan na bado yuko na talent. Usikae mbali pamoja na kamera yako, usikae mbali na TV, ukiendelea kutufuatilia hapa, anatuendelea kutupiga story mbili tatu, moja mbili tatu, na sisi tunajua nini anaendelea. Video umesema unaachia mwezi wa 6. Nimeona umetoa audio zako nzuri zinafanya vizuri sana. Wacha nikupe hongera kwa hilo.
Asante.
Moja ya muziki wako kuna ile moja umeimba inaitwaje ile? Hem, taja, kuna moja, taja nyimbo zako moja nitakwambia.
Kuna ile ya kwanza kabisa ilikuwa inasema Ndaza Supari. Ya pili ilikuwa inasema Ilarikola.
Hiyo Ilarikona. Nataka uimbe kidogo. Napenda sana uimba. Japo hebu imba kidogo kapero watazamaji wakusikie kidogo.
Hamna shida. Ilariko lenkopa, ilegwena lenkopa. Maibung'ata tenebo matang'or enkop ang', maibung'ata tenebo matang'or enkop ang'.
Maana yake sasa kwa Kiswahili, ili faida pia na wasikilizaji ambao wanafuatilia KD TV, wako manyumbani kwao na wengine wako sehemu mbalimbali makazini, kwa maana yake nini hiyo Mararigoma eh?
Hiyo ninamaanisha hivi, yani viongozi wa mila, viongozi wa mila pamoja na desturi na viongozi pia kama wa kiserikali washikane kwa pamoja tuitetee nchi yetu.
Safi sana. Acha nikupongeze. Umeimba jambo zuri la amani. Unajua ukiona pia watu wanaimba kuhusu amani kitu kizuri. Unajua wasanii ni mmoja ambao mnaweza kuchochea amani, wengine wanaweza wakavunja. Wacha nikupongeze kwa hilo. Bwana, huyo ni Kamete na tuko naye hapa KD TV katika moja mbili tatu. Ndio anatupa historia ya maisha yake, historia ya muziki na nipe plani yako baada ya hapo unawaza nini kwenye muziki wako? Ni kitu gani unakiwaza kikubwa kwenye muziki wako?
Kikubwa ni ushirikiano pia kwa ajili kwa kutamaduni wetu kwa Kimasai, wanipe ushirikiano, nataka kufika mbali sana kimziki. Na pia kufikisha ujumbe kwa umma. Ndio.
Bwana, kama unavyosikia hivyo, endelea kumfuatilia YouTube, anapatikana kwa jina la Kamete.
Ashma Paringo. Yuko hapo YouTube, utapata nyimbo zake zote ambazo ameziimba, audio na video amekwambia anaachia hivi karibuni kabla ya mwezi wa 6. Usiache kumfuatilia bwana mdogo, anapambana, mpe support yako kwa kusubscribe. Eh bwana, nataka kuna kitu nataka uniambie. Je, future yako nimeona pia kuna waimbaji wengine wa Kimasai nini na nini na nini. Je, wewe role model wako ni nani kwenye waimbaji wa Kimasai?
Kwa kweli role model wangu Tanzania yupo.
Yuko wapi?
Yuko Kenya.
Ambaye ni nani?
Anaitwa Laiser Serian.
Laiser Serian. Oh, ndo role model wako unayempenda sana.
Namkubali sana.
Ameimba nyimbo gani ambayo imehit sana huyo Laiser Serian?
Ameimba nyimbo nyingi sana. Nakubali sana nyimbo zake.
Baba na umemsikia. Kwa hiyo wewe role model wako sio Paulo Siria? Sio kabisa. Haya, kuna mwingine wa Kenya anaitwa Timothy Opoti. Na yeye anafanya vizuri sana pia, au unawasikiliza? Lakini siku moja pia si unaweza ukafanya nao collab?
Ndio kabisa.
Unatamani kufanya collab na nani? Mtu yoyote ambaye unatamani anakusikia ndani ya KD TV hapa, tukuitie aje afanye collab. Nani unamtamani ufanye naye collab kwa ajili ya kupush? Tuanze na hapa Tanzania, mwimbaji wa Kimasai. Hapa kuna Paulo Siria, kuna huyu mwimbaji mwingine anaitwa Agustino Laizer, kuna mwingine anaitwa Sida Yengai, kuna mwingine anaitwa, wako wengi sana, Julius Masai. Je, unatamani kufanya na nani?
Paulo Siria.
Kwa hiyo unatamani kufanya na Paulo Siria. Eh bwana, Paulo Siria, kama unafuatilia KD TV, kijana anataka kufanya collab na wewe, anataka umnyanyue, anataka umboost. Kwa hiyo usisahau hiyo. Paulo, karibu KD TV umnyanyue kijana. Anaku appreciate sana na anakukubali. Si ndio hivyo eh? Na mwingine Kenya ni nani?
Kenya ni Johnson Ngengei.
Johnson Ngengei pamoja na huyo ambao ulikuwa una huyo naye ulimsema ni wa Kenya?
Yeah, Laiser Serian.
Okay. Eh bwana, tuko hapa na Kamete mwenyewe anaendelea kutupa 1 2 3, anaichangamsha KD TV na sisi tumekubali aingie hapa, anakuambia nyimbo za Kimasai hapa ndo nyumbani, na ameamua kulikomboa jahazi la Kimasai. Kwa hiyo hichi ni kizazi ambacho kinakuja kwa kasi, nasi tunaamini atafanya vizuri na tunamuombea. Audio zako umefanya studio gani?
Nimefanyia King David Record.
Okay, zilizoko wapi?
Zinapatikana Arusha Sanawari.
E bwana, kama unavyosikia King David Records zinapatikana Arusha Sanawari. Kamete amepiga nyimbo kali sana za Kimasai kutoka KD Production, KD TV hapo hapo, lakini pia King David Record unapata mziki mzuri. Usikae mbali na TV yako, endelee kupata vitu vizuri kutufuatilia katika KD TV, nasi tukupe mambo moto moto. Tunapokea waimbaji kama unavyoona ni waimbaji chipukizi ambao watakuja kutatikisa kidogo, kumtikisha shetani. Maana nyimbo zenu pia sisi zinatikisha shetani. Huyo anaitwa Kamete mwenyewe. Bwana, usiache kutufuatilizia katika 1 2 au 3. Kabla break fupi tukuage, alafu baadaye tutakurudia, tutakuwa KD TV live. Aise, unawaambiaje watazamaji bwana Kamete?
Naomba tu ushirikiano kwa sana. Nataka kufika mbali kimziki.
Kwa hiyo waendelee kufuatilia ukurasa wako, maana kuna unauambia, je, kuna vitu vingine vipya vinakuja? Wembo waambie kabisa.
Ya, vipo ngoma zipo za kutosha.
Kwa hiyo natarajia hata audio zinaingia mwezi wa ngapi unaachia audio tena?
Audio mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 unaachia na video mwezi wa 6.
Ndio.
Eh bwana, huyo ndo Kamete tuko naye hapa na tunakuaga katika 1 2 3. Tukutane tena kipindi kinachofuata. Ulikuwa nami King David Mbabe wa Goliath kwenye mic. Nami sitaki nikuangushe, tukutane baadaye. Tunakuambia kwamba utu kwanza, KD TV, solution of singers. Waage kidogo watazamaji.
Okay, sawa. Kwaherini.
Waage hata Kimasai kidogo.
Le Maasai pookin, etaata erishata ena nikipuo aenie enkipindi, metaa ajoki intae pookin ashe naleng kwa kunisikiliza. Kwaheri.